Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea wema ambao wazee wanawalea watoto wao kwa umakini na kuwafanyia wema kabisa watoto wao, na wanawalea tangu wadogo mpaka kufikia umri mkubwa, wanawafanyia wema, wanawasomesha vizuri, wanawasomesha dini, waelewe kitu gani wema, waelewe mtu gani anatakiwa kufanyiwa wema watoto hawa, mpaka wanafikia sasa wale watoto wamesoma vizuri na wanaelewa vizuri kabisa. Lakini sasa cha kusikitisha hapa kinachotokezea katika hawa wazee, jinsi ya watoto yao walivyowalea kwa wema, baadaye sasa hawa watoto wanataka kuingia kwenye mahusiano ambayo ya ndoa. Wameshafanya katika mambo yao kutaka kuingia katika mahusiano ya ndoa ambao nao huu pia ni wema. Hawa wazee kinachowakuta wanasikiliza baadhi ya maneno ya watu kwa yule mtoto ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano. Yule mzee anakataza, anamwambia mwanawe, sitaki ufanye mahusiano, kuolewa na mtu fulani. Kwa kweli sasa anachokifanya huyu mzee, huo sio wema. Pale anamfanyia ubaya mwanawe, kwani alivyomlea kamlea kwa wema vizuri sana, na yule mwanawe anauelewa wema ulivyo vizuri sana, na anaelewa kwa kila kitu na kila chanzo kilivyo. Yaani amekuja mtu ambaye anataka kumuoa binti yake, huyu mzee anamkataza, anamwambia binti yangu yule mume mimi simtaki. Na wakati yule mume hana tatizo lolote, ambayo kwa vigezo vilivyoambiwa, yani ana dini nzuri, kabila lake ni zuri. Sasa mzee huyu kwa kusikiliza tu maneno ya watu, basi anamkataza mwanawe asiingie katika mahusiano. Sasa huo sio wema anaofanya sasa mzee, baada ya alivyowalea vizuri, lakini sasa anasikiliza maneno ya watu, huyu mzee, inakuwa huo sio wema. Inachotakiwa pale, wewe mzee, watoto wako umewalea kwa wema na wanakusikiliza vizuri kwa wema sana. Sasa usije ukaharibu mwishoni mzee ukakosa mambo yako kwa watoto wako, kwani umewalea vizuri. Sasa wewe mzee umesikiliza maneno ya watu, kwa maana unaposikiliza yale maneno ya watu, ina maana pale unawafanyia ubaya wa mwanao au binti yako, unamfanyia ubaya kwa sababu ule sio wema. Ungechunguza ukaona, lakini hujafanya chochote, unamwambia tu huyu simtaki. Sasa huo mzee sio wema, na kitu kitachotokezea pale, athari yake mzee ni kikubwa sana, kutokana na vile wewe hukuchunguza yale ulioambiwa. Sasa itakuwa hukufanya wema. Wewe umewafanyia wema wanao vizuri, lakini mwisho wake umegeuka sasa kusikiliza maneno ya watu, huo sio wema. Na athari inayotokezea pale baada ya kumkataza yule mtoto, kwa maana hiyo wewe mzee utakuwa umekasirika. Baada ya kukasirika, huo sio wema, na utakuwa umejijengea kwenye nafsi yako wewe mzee, kama wewe mwanangu, mimi nimekulea na nimekufanyia kila kitu, hili silitaki. Sasa huo sio wema, kwani Mtume amesema bwana, kwanza tuangalie uzuri wao, dini zao na mali zao, na hicho kitu kimeshaangaliwa, vyote kipo. Kwa nini wewe mzee usifanye wema na ukatoa ruksa ya binti yako kuolewa na yule mtu, wakati wewe tu umesikiliza maneno ya watu? Huo sio wema, na athari itakayotokezea mzee sasa itakuwa itakuumiza wewe mwenyewe, kwani ulichofanya sio wema. Kwani inatakiwa mtoto amsikilize mzee kwa kweli analoambiwa na mzee, na ndio sheria ilivyo. Lakini huo ndio wema ambao wa mtoto anatakiwa. Lakini sasa hapo mzee wewe itakuwa sio wema ulioufanya, na huyu mtoto hata kama hatokusikiliza kwa hili, hana kosa lolote kwa mujibu wa sheria, kwani umekosea wewe mwenyewe mzee kumharibia huyu mtoto wako kwa hukumfanyia wema kwa ulioyasikia. Sasa huo sio wema mzee, na mtoto yule anaweza akaolewa na yule mtu na ikawa ni wema mkubwa sana. Lakini sasa wewe mzee utakachokifanya pale na hasara utakayoipata wewe pale itakuwa sio wema, kwani utanung'unika. Lakini manung'uniko yako wewe mwenyewe mzee ni yako mwenyewe, kwa sababu sio wema. Umesikia kitu hukukifanyia kazi, huo sio wema. Kwani mtoto wako umemlea vizuri kwa malezi mazuri, imefikia stage sasa Kuwa na yeye anastahiki kuwa na sehemu yake na mji yake, basi hapo uridhie, huo ndio wema wenyewe. Lakini unasikiliza maneno ya watu, huo sio wema, na hiyo athari yake itakuwa ni mbaya kwako wewe, huo sio wema. Na ikiwa ni mbaya athari yake, ina maana utakayeumia ni wewe mzee, kwani hatakusikiliza hilo, huo utakuwa sio wema. Na atakapokuwa hakukusikiliza wewe, utakuwa utanyongeka wewe mzee, lakini lile itakuwa umelitakia wewe mwenyewe, kwani hukufanya uchunguzi. Sasa wazee mnatakiwa mfanye uchunguzi na muangalie watoto wenu kwa wema kama mulivyowalea, na haya kuwakuta haya mengine muyaangalie vile vile kwa wema, sio tu mutoe uamuzi mnaotaka nyinyi wakati kitu ni sahihi, huo utakuwa sio wema. Kwani unapofanya kitu kwa wema inatakiwa ni uzuri sana kabisa. Na vile vile yule mtoto hatokusikiliza lile kwa sababu kaambiwa akutii wewe kwa wema kabisa, lakini jambo lililokuwa sio jema, basi ana haki kuwa asikusikilize mzee wake, na lile halina tatizo, ina maana hatokusikiliza lile jambo litafanyika. Sasa wewe mzee itakuwa ndio umekula hasara wewe, kwani yule mwanao hakukusikiliza, lakini kwa kosa lako wewe mwenyewe, yaani huo sio wema. Inatakiwa wewe mzee ukae vizuri na uangalie vizuri kuhusu vijana wako, umewasomesha vizuri kwa wema, mambo yote wanajua. Kwa nini sasa mwisho uje ugeuke hivyo? Huo sio wema, na athari yake ndiyo kama hiyo. Sasa vile vile wazee tunatakiwa tunapokuwa tumeshafanya kama hiyo wema kama huo, kuwasomesha watoto wetu kwa wema mpaka kufikia stage nzuri kabisa, na wao wanataka kuwa na wenza wao. Sasa sisi wazee tukubali na tutoe ridhaa pale ambapo tumeshapaona pana heri na neema, basi tupakubali, kwani wazee ili hao watoto wapate baraka zaidi. Lakini tu ukikataa wewe mzee wakati pahala pana baraka, basi hiyo itakuwa sio wema, na mwanao ule wema uliomfanyia wote itakuwa hauna maana yoyote, kwani wewe pale unamkataza kitu ambacho sicho. Sasa huyu mtoto hataweza kupata laana ile, kwa sababu ile kitu kinachotaka kufanyika pale ni kizuri na cha heri na neema, lakini sasa wewe unakikataa. Sasa hapa tunatakiwa wazee tuwe makini sana katika tunayoyasikia kwa watu tu, tuyaangalie. Hiyo ndio umakini wenyewe na wema wenyewe utapatikana hapo, kwani katika dunia yetu hii wazee, hakuna anayependezewa kukuta wenzake wanakwenda vizuri na watoto wake. Yeye yule huwa hapendi wengine. Unakaa uzuri na watoto wako kwa wema, mnapendana, mnasaidiana kwa wema. Sasa yule huwa anafanya yale ili kukuharibia wewe, ili usifanikiwe. Sasa yasije yakakukuta hayo mzee, inatakiwa ukae kwa wema vizuri na watoto wako, uendee kama ulivyoendesha mwanzo kwa wema, ufanye uchunguzi, jambo zuri ulikubali kwa wema, na vile vile lililo baya ulikatae, kwa sababu ni baya kutokana halina wema. Sasa lakini ukikataa kitu ambacho kina wema ndani yake, itakuwa huyu mtoto hana tatizo lolote, na huyu mtoto itakuwa yeye hata kama hakukusikiliza pale hana kosa, na ni sheria yake, na huo ndio wema ulivyo. Umakini tunatakiwa wazee tuwe nao sana kwa hawa watoto wetu, kuwafanyia wema kama tunavyowafanyia, na linapokuja jambo zuri tulikubali kwa wema, tusiwe tu tunasikiliza maneno ya watu wengine. Huo utakuwa sio wema, na vile vile itakuwa hukumtendea haki zake huyu mtoto, baadaye itakuwa ni hasara kwako wewe mzee. Sasa tunatakiwa umakini sana wa kufanya wema, na vile vile mwisho wake tuumalizie wema ule kwa watoto wetu, kuwatafutia yale mambo ambayo yanahusika kwa wema, na vile vile katika jamii ambazo watakuwa nazo na wao mahusiano yao yawe kwa wema ambayo yamechunguzwa na yamekubalika, na wewe mzee uyakubali kwa wema. Lakini sasa time nyingine unalikataa ambalo jambo ni jema, sasa pale mzee huo utakuwa si wema, na itakuwa unamuonea mwanao humfanyii wema. Sasa hapo wazee wenye tabia hizi kwa kweli tujitahidi, huo utakuwa sio wema, na itakuwa unajiharibia kwa wema uliowafanyia wanao mwanzo, halafu mwisho unakuja mwisho mbaya. Kwa kweli huo sio wema. Na vile vile kwa sababu Tunaomba katika dua zetu sisi tupate mwisho mwema, yani usuli hatima, huo ndio wema. Sasa mzee, umefanya vizuri mwanzo, vizuri kuwatekeleza watoto wako mpaka wakafikia sehemu, basi na vile vile malizia vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.